Karibu Tuzo Online.
Kuna kazi kubwa. Edo, kuna kazi kubwa.
Ya nini?
Kazi gani?
Hivi nyinyi makocha nyinyi, unajua makocha wanapitia wakati mgumu hawa. Yangu mpaka sasa hivi mwalimu mwenyewe kaelewa combination ya beki mpya na wa zamani. Kuna chuma, unajua kuna chuma fulani kilisaidia sana, najua timu ya Kariakoo kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna mwamba ndo alikuwa muhimili pale nyuma pale.
Ndio. Ndio. Babu.
Alikuwa shujaa.
Ndio.
Lakini sasa mwalimu kumbe
No.
Kubali.
kuna chuma kipya kimekuja.
Cha Kikongo.
Kina hatari kile.
Ndio mwalimu sasa jicho lake lipo kwenye hicho chuma kipya.
Ah, bwana wewe.
Unajua Momo kile
Mbona kilifungisha Moroko?
Za ndani chukua
Mbona
umesikia?
nakupa.
kilifungisha Moroko? Ah?
Mwalimu Moroko sijui.
Na kati na kachelo wangu kule Moroko.
Nimeona ile Moroko ile.
Umesikia bwana? Na kachelo wangu kule Moroko kuna mechi moja alienda kuangalia. Akasema bana huyu Mkongo huyu lazima kuna mmoja kati ya wawili ampishe huyu.
Na kwa vipi sasa ndio tayari yani kwenye machaguzi ya teacher. Unajua ule mmoja ule Seji. Huyo yule mtulivu kwenye kuonyesha mashambulizi. Akili nyingi sana. Na akimpata mtu ambaye ana vurugu nyingi sana huwa anakuwa ana balaa zaidi Seji. Sasa wale wawili sasa kati ya Mkongomani na Mkenya. Mwalimu kamwelewa sana Mkongomani. Sana.
Ah, wewe bwana, unajua mwalimu anaongea Kifaransa, sije akawa anataka kuzungumza na watu kwa urahisi.
Umeona kazi sasa hiyo? Na moja ya machaguzi ya usajili wa ule beki ni mwalimu.
Eh?
Ule Mkongomani Varane. Mtu Varane. Kazi ipo kaka. Sasa watu wanajitafakari. Kile chuma jinsi kilivyo perform msimu ulioisha.
Eh.
Unaanzaje yani kuambia mashabiki kwamba kichuma?
Unaanzaje?
Back 3
Sio lazima. Ambagile, msiletee kocha wenu. Kwamba eti kwamba mtaki mtu akae benchi, mbadilishe mfumo ili kwa accommodate watu.
Ayo kwa accommodate.
Sasa lakini najua unajua uzuri wa makocha jua una faida moja.
Hamna mpira wa hivyo bwana.
Simuona mfano kama kwa alivyochagua kwa striker wetu mfungaji magoli. Unajua watu mwanzo walikuwa waamini kama anaweza akasimama ule Mugalu peke yake. Lakini akaaminisha watu na ikawezekana. Na watu wakasahau kabisa.
Yes, kocha Didier Gomes anaonekana ameipenda sana pacha ya Pascal Wawa pamoja na Henock Baka Varane, wenyewe wanamuita hivyo, kwa ajili ya kucheza pale nyuma. Lakini nafasi ya Joash Onyango mtu chuma, wenyewe wanasema imeanza kuwa mashakani. Wewe unatamani kuiona pacha ipi zaidi ikicheza kwenye klabu ya Simba? Pascal Wawa na Baka ama Onyango na Baka? Tuandikie maoni yako hapo chini.